J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, bado tunaendelea kupiga story na wadau wa soka wanachama wa Simba Sports Club. Kama vile ambavyo unavyoona tupo hapa Mwembe Simba, na kikubwa zaidi tukidiscuss taarifa kwa umma ambayo imetoka siku ya jana. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu amemteua Dr. Kailima Ramadhan Komboi kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Company Limited, na ataungana na wajumbe wengine ambao waliochaguliwa na kuiwakilisha Simba Sports Club katika bodi ya wakurugenzi sambamba na wajumbe wengine walioteuliwa na mwekezaji Mo Dewji. Bwana, habari yako za asubuhi?
Habari za asubuhi nzuri, sijui za kwako.
Mimi nimeamka vizuri kabisa, nimeamka na taarifa mpya kutoka Simba Sports Club ambayo jana usiku wameipost. Hii taarifa umeipokeaje? Lakini kwa faida ya mtazamaji, majina ni nani?
Kwa jina naitwa Jafari Saidina Kiwanga. Taarifa kwa mfano ya kumteua mjumbe wa bodi kwenda pale kwenye bodi, siwezi kudauti sana. Nafikiri kama itakuwa ni kweli Kailima huyu pengine ndio yule ninayemjua mimi aliyokuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa taifa, basi itakuwa ni chaguo zuri zaidi. Tunajua tumepelekewa mtu sahihi, kama atakuwa ndio yeye, pengine isiwe majina tu, tukao tumepelekewa mtu sahihi, kwa sababu atakwenda kuungana na bodi kutupa kile kitu ambacho tunachokitaka wana Simba, tuweze kwenda mbele, sio kurudi nyuma.
Kwa Simba inaendelea kuchanga karata zake vizuri.
Kwa hatua hiyo naona tutakwenda vizuri msimu ujao.
Sawa sawa. Tuje kwenye usajili, tumeona Simba imeanza kutoka front na kuachana na baadhi ya wachezaji, ikiwa watani wenu wao mpaka Julai mosi ndio zoezi hili watalianza. Hawa wachezaji ambao wameachwa, kwako wewe maoni yako ni yapi?
Wakati ulikuwa umefika. Wakati ulikuwa umefika. Kwa mfano ukimchukulia John Bocco Adebayo, wenzake wote waliocheza nao mpira tayari hawapo tena kwenye karne hii ya mpira. Yeye bado alikuwa anaendelea. Wakati umefika, kwa sababu unakuta hata wakati mwingine akili inataka, viungo vinakataa. Kwa hiyo imefikia wakati sasa na yeye apumzike, ili damu nyingine changa zije zituletee vitu vingine vya kusonga mbele. Kwa mfano Saido naye vile vile. Tunachukulia huyu Nixon, kuachwa kwa Nixon hajatupa kitu. Tulitegemea akitoka Misri baada ya kuja hapa pengine kuna kitu ambacho cha kutuongezea, lakini ameshindwa. Kwa hiyo ni jambo zuri kuachana naye ili naye akaangalie maisha mengine mbele.
Alikuwa kipenzi chenu wana Simba.
Ni kabisa, kwa sababu hata kipenzi inafika wakati chochote chenye mwanzo kina mwisho. Sawa, chenye mwanzo kina mwisho. Kwa mfano Chilunda. Chilunda ni mchezaji alikuwa mzuri, lakini nafikiri pengine maisha ya nje ya uwanja ndio yamemkwamisha kurudi kwenye kiwango chake bora. Hicho na ndio ninachokifikiria.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuachana naye ni sawa sawa, akaangalie maisha mengine mbele.
Sawa sawa. Vipi kwa upande wa wachezaji ambao wanatarajia labda msimu ujao au mtu enda nao katika safari ya mafanikio ya Simba ni wapi?
Kwa sasa hivi mimi kama mimi siwezi kusema ni wapi. Tunasikiliza bodi ya usajili watakaotuletea. Mimi bado tu ninaomba kwamba bodi ya usajili na mwenyekiti wetu Mo mwekezaji watuletee watu ambao walio sahihi, watu ambao wakuweza kuipatia Simba ushindi, tuweze kurudisha vikombe vyetu pale nyumbani Msimbazi. Na imani kabisa, kwa sababu kelele zetu Mohamed Mo amezisikia, na mwaka huu tunaona kabisa anavyosajili yeye, na ile bodi ya watu wanne walioiteua, mimi na imani kabisa watatuletea wachezaji wazuri, kwa sababu kwa Afrika kuna wachezaji wengi wazuri, wachezaji wengi tumeona kwenye kule CHAN, wachezaji wengi wazuri, wakatuletea wachezaji wazuri wa kuweza kutupa vikombe, kutupa ubingwa msimu ujao, na tufikie target yetu ya kufika angalau nusu finali klabu bingwa. Na imani kabisa kama watatuletea wachezaji wazuri kabisa wale tunaokusudia watuletee, nafikiri hata finali tunaweza tukafika ya klabu bingwa kabisa.
Bwana. Sawa sawa. Tunaona Chama mpaka sasa hivi kimya sakata lake, hatujafahamu kama ameongeza mkataba au ni vipi. Jana tumemsikia afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe akizungumza wazi kabisa. Sijawahi kumsikia Ally Kamwe akizungumza mchezaji fulani tumemchukua. Amezungumza wazi akiwa Victoria akisema kwamba Chama ni wa kwetu, na ndio maana mashabiki wa Simba au wana Simba hawapendi kusikia habari hii. Wakisikia labda Chama anagoma kusaini mkataba, wao wanawaza Yanga. Hivi sasa tunathibitishia Chama ni wa kwetu.
Pengine mimi nafikiri wali kama utashi wake mdogo. Utashi wake mdogo kwa sababu hata uandishi wake wa habari, unajua kuna waandishi wa habari wanaosoma soma kwenye vyuo vya uchochoroni akiwemo yule mmoja wapo. Sasa mimi simchukulii maanani zaidi. Mwandishi wa habari wote aliyokamilika na aliyoiva, aliyosoma kwenye vyuo vikubwa, hawezi kaongea upuuzi kama aliyoongea yeye. Sawa. Chama sisi tumemsajili, amecheza Simba misimu 6. Kwa hiyo hata akiondoka hana jipya tena kutupa sisi. Sawa. Sisi sasa hivi tunaangalia vision ya mbele ya kuwaleta watu wachezaji ambao wa kuweza kuisogeza Simba kwenda kwenye target yetu. Kwamba Chama tumekuwa naye msimu wa miaka 6, target yake imeishia nusu robo finali. Kwa hiyo sasa tunatafuta wachezaji damu changa, wale wazuri wakuja kutufikisha nusu finali kwenda finali, ama kuchukua kabisa lile kombe, target yetu itimie. Hata hatuwezi kukaa tunamwongelea Chama Chama. Simba ilikuwa na watu wengi. Kulikuwa kuna watu kama kina Edward Chumila. Sawa? Huyo Edward Chumila goli lilikuwa tunamuogopa marehemu Edward Chumila, lakini akaondoka, hayupo. Simba imeendelea. Zamoni Mogela, Golden Boy. Sawa, watu hatari hao. Lakini wameondoka, Simba ipo, kizazi hadi kizazi kinavyokuja kinaongezeka, tunaongeza vision ya mbele. Sala la Chama mimi sina wasiwasi naye. Imefika wakati hana jipya kwenye Simba. Aende tu kwa Yanga.
Yanga wana imani atafikisha hatua ambao wanaitaka wao, nusu fainali hata fainali.
Unajua wao wanasajili kimwemko. Yanga siku zote wanasajili kimwemko. Kila siku wanakuambia timu ikiwa na viongozi watoto watoto. Hata ukiangalia timu yao viongozi wao wengi ni watoto watoto tu. Wote kuanzia rais si nani, wote ni watoto watoto waliozaliwa 75 76. Sasa ni watoto. Kwa hiyo sisi watu wazima tuwezi kuwachukulia wao na akili zao za kitoto. Wao waendelee akili zao za kitoto, za kujinadi kitoto. Huo ni mtazamo wao. Sisi tunachoangalia sasa hivi hawawezi kutuvuruga kwenye usajili wetu. Sasa hivi tunaangalia vision yetu ni kuleta wachezaji wakubwa, wachezaji bado damu changa, ambao wanaweza kaisaidia Simba miaka 4 ijayo. Hata leo unapomzungumzia Chama, Chama leo tukimsajili kwa hela kubwa, hana tena kitu kipya cha kuongezea zaidi ya miaka 2 mbele. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunaangalia watu wakuja kuisogeza Simba zaidi ya miaka 2 3 mbele.
Wanamuongezea nguvu, lakini
Hata ukimuongezea nguvu sawa, hata ukimuongezea hata huyo Prince Dube, unamwambia hawa wote type zinafanana.
wanamwekea Prince Dube pale.
Kwa sababu Prince Dube anakabika. Sawa, hata mchezaji wetu Chama kweli kwa wakati ule alikuwa mzuri, lakini alikuwa akisaidia na wale wengine walikuwa kina Emmanuel Okwi, Luis Nixon. Bado Chama anakabika. Chama ukiingia kwenye mfumo wake ndio Chama atakusumbua. Lakini akikutana na timu ambazo wachezaji hawakubali kwenye mfumo wake, Chama haonekani. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na hilo. Akienda Yanga, mwacha akatafute maisha mengine. Sisi tunachotaka kuangalia tulete wachezaji zaidi ya Chama. Na wapo Afrika.
Sasa
Na wapo Afrika wachezaji zaidi ya Chama. Na wapo Afrika.
tegemea usajili huu, kama Chama hato saini anaweza kikaweza kushushwa chuma pale zaidi ya Chama.
Kabisa, kabisa ni vyuma vikubwa vinakuja. Mimi na imani kabisa vyuma vikubwa vinakuja kwa sababu mwekezaji amesikiliza maoni ya sisi mashabiki na wanachama na wapenzi kwamba ameamua mwenyewe kuvunja benki, hela analipa mwenyewe, sio tena magumashi gumashi ya kuzunguka zunguka yalikuwa yanapita nyuma yakitumiwa na wao, hao jamaa zetu wakitumia tu kuwatumia watu wetu magumashi gumashi kutuletea wachezaji wabovu ili wao waweze kuchukua ubingwa kirahisi. Safari ijayo panachimbika, iwe mvua iwe jua, kitaeleweka tu kwa njia, kwa namna yoyote ile. Usajili unaokuja ni mkubwa, na nafikiri kwa bahati mbaya pengine TFF inaweza ikaifungia Simba kwa sababu atakuja kuchukua mtu goli 20 hapa, itaonekana Simba amevunja kanuni ya mpira
Kwa nini? Goli 20.
kabisa. Mimi naweza silisha mfunga Yanga goli 6, haya magoli manne manne Yanga tumeshawafunga mara nyingi tu.
Kwa nasema wapinzani wako msimu unaofuata anaweza akachukua goli 20.
Hata goli 20 kuchukua ya kawaida tu, Yanga wahindi tu, wahindi tu. Yaani wahindi tu, ni wahindi, wahindi. Yaani mimi Yanga siofi kabisa. Anatufunga siki magumashi gumashi, lakini Yanga ni wahindi tu.
Yanga anapanga msimu ujao goli 7.
Wahindi tu, hana tena, hana tena. Ubingwa mimi nasema ubingwa wako ndio wa mwisho. Sawa, ubingwa wa mwisho na watalia sana. Na wakija kulia sasa hivi leo unawakuta wanapata matokeo, ndio maana unakuta wana furaha. Lakini wakija kukosa matokeo, wasije kumwambia rais wao sio raia wa nchi. Maana wakawii hawa. Hawakawii. Hawakawii. Tunawasikia kitu hicho. Wangoja watakosa matokeo, utasikia timu inachokwenda pale. Wasije wakazusha kwamba huyu sio raia wa nchi hii, huyu si nini, sio hatutaki kitu hicho. Wanyamaze, watulie, wajipange.
Wanataka kupangia derby pale. Chama, Pacome humo mondani, Dube, nani humo Maxi, yani full mkoko anakupangia derby.
Nasema hivi, au mabeki wanaokuja Simba ijayo Simba hata wamlete Ronaldo, wamlete na Messi, wala hatutaogopa. Watapigwa tu, wanapigwa. Hata wamlete Ronaldo, Messi, wamlete Paul Pogba, sawa, wakamlete Haaland, waweke pale na wanapigwa pale. Hatuna mjadala na hilo. Chama nani bana? Pacome nani bana? Huyo Dube nani bana? Sio kawaida tu. Chini ni kawaida tu.
Kwa unaambiaje wana Simba tukiwa tunaelekea katika kutangaza wachezaji, lakini pia tukiwa tunawaacha wachezaji hivi sasa kwa sababu tunategemea hata leo saa 6 mchana au saa 7 habari itatoka nyingine ya mchezaji mwingine ambaye ataachwa.
Mimi ninachowaambia wana Simba tutulie. Tutulie, tuwe watulivu. Na hao viongozi wetu waliokuwa huko wawe watulivu, waache kufungia fungia watu. Swala la kufungia fungia watu waache, kwamba yule Agnes na Mo wafunguliwe ili tuwe kitu kimoja, tuiunde Simba moja ya kwenda kuchukua vikombe mwaka 2025. Sawa, tufike target yetu, club nusu finali club bingwa au finali club bingwa. Hiyo ndio target yetu. Sio tu tunaanza kufungiana fungiana, kufungiana fungiana, hii inakuwa ni ushamba kizamani. Sawa, watu sasa hivi wanajibizana kwa hoja, hawajibizani kwa kufungia. Maana unapomfungia mtu unawaogopa watu. Sasa hao ndio watendaji. Na wale ukiwaangalia Agnes na yule Mo, wale ukiangalia ni wahamasishaji wakubwa kwenye kuuza jezi. Leo unakwenda unapaina unawasimamisha. Unategemea je, muuza jezi usitapata hasara? Kwa sababu wale ndio wahamasishaji wakubwa kwenye jezi, na inakuja hapa katikati kwenye kuuza jezi, mnatoa jezi tuuze. Sasa leo unawasimamisha, unategemea nini? Unategemea nini ukiwa kama kiongozi? Kwa hiyo mimi naomba kamati ya maadili watakapokwenda kwenye kamati ya maadili, nasikia wameitwa huko, waende wakawahoji, wakishawahoji wawape onyo, wafunguliwe, tuendelee na Simba yetu moja ya kwenda kumpasua mtu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.